Kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imeanza kusema, kupeana habari za Musa. Wakati ulipofika Musa aoe, Biblia inasema alioa mwanamke Mkushi, kumaanisha hakuoa mwanamke Muisraeli. Tunaelewana? Kwa kawaida angeoa katikati yao, angechukua mwanamke hapo, lakini alichukua nje. Alipooa nje, sisemi nitaoa, nimeoa. Kuna mtu amesema so pastor anataka kutunyamazisha ndio aoe, sio? Bwana asifiwe. Alipooa nje, ndugu zake, mwanamke dada yake anaitwa Miriam na Aaron, wakaanza kunongonezana, wakaanza kuongea wakiteta, wakisema kwani ni yeye peke yake anaongeleshangwa na Mungu? Amen.
Amen.
Kwani ni yeye peke yake anaongeleshangwa na
Mungu?
Biblia inasema naye Mungu, na hii ndio patua linapenda, Mungu akasikia maneno yao. Mwaka huu epuka sana kikao kinachoongelelea mtumishi yeyote.
Amen.
Ogopa sana mtu mwenye anaongelelea kuhusu pasta yeyote. Sio mimi pekee, mchungaji yeyote, epuka sana, kwa sababu wakati wote tunakaa tuongelelee watumishi wa Mungu, Mungu husikia. Hata pasta venye anachukuanga laini naweza chukua, hata pasta venye anahubiringi naweza hubiri. Ogopa, ogopa. Unaona hapo kama kuna kitu mama wa mama, sijui kwa nini mimi nilikuwa nimejiandaa kuza kuwafunza the power of prayer iko pale, lakini nasikia hiyo ujumbe hapana. Nikuje niwaambie, epukeni, epukeni kikao cha kuongelelea watumishi wa Mungu. Na wacheni niwaambie, kama kuna mwaka Mungu atatetea watumishi ni mwaka huu. Kama kuna mwaka watu watalia kwa sababu ya kupiga watumishi wa Mungu, it is this year.
Amen.
Na ngojeni, hata huyo mama anakuanga TikTok, mkate hii mumwekee. Kama kuna mwaka watalia na watajuta, it is this year. Because hasira ya Mungu imewaka, kwa sababu macho ya Mungu ikizimwa, nchi itaangamia. Mungu hakuwa na haja na Hosea, ndio maana hata alienda kuoa mwanamke mumalaya, kwa sababu Mungu alikuwa anataka kumtumia kuleta message, kuonyesha uozo ulio katika jamii. Mwachane na mambo ya mapasta. Ukikuta mtu anasema I left church but not God, mwache. Kile kitawatoa huko kiwarudishe huku, hawatakuwa wanakijua. Today I'm speaking prophetically because I'm sending a warning kwenu na kwa wale mtafikia. Waambieni ya kwamba kama hawatawachana na kazi ya Mungu mwaka huu tutazika wengi. Na mimi niliwaambia hatuendi mbali, by mwezi wa 6 tutakuwa tu hapa, tutaona. By June, andika hapo kwa notes zako, by June. Yeyote anainukia madhabahu, hata viongozi wale wameinuka kupeleka miswada, sheria ya kukandamiza kanisa, wapatieni jicho. It is their time to pay for it.
Amen.
Amen. Na kuna kitu kimoja Mungu aliniambia kutoka kitambo. Kazi yenye ameanzisha mwanadamu hawezi simamisha. Wapendwa, hata tufungwe na minyororo, hata makanisa ikuje ifungwe na ichomelewe pale kwa mlango, injili hii itaendelea, maana ililipiwa gharama na damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Jesus died for the church.
Ni kama laini yenu inashika. Amina. Kitu Mungu mwenyewe, Yesu ni sehemu ya Mungu. Jesus is part of God. So Mungu alitoa sehemu yake ikakufia kanisa, na wewe uinuke uipige. Ole wako. Basi huyo Musa alikuwa mpole. Bwana asifiwe. Hata wakipiga kelele, baba usiongee. Hata wakikwambia huna akili, just look at them. Observe. Watumishi wa Mungu, angalieni tu na macho. Akisema nyamaza. Musa alikuwa tu mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya nchi. Alikuwa very calm. Bwana asifiwe. Musa kuongea, alinyamaza kwa sababu alijua si yeye wanapiga, si yeye wanaongea. Wananungunika huko nje wakipiga kelele. Hawakujua vita za watumishi pigano na Mungu. Vita ya mtumishi wa Mungu pigano na Mungu. Hata ukikuja unipata nimefinyika, ninateseka, usiseme nimeachwa na Mungu. Niombee tu neema. Sometimes God will crush me in order to make me. Amen. Saa ingine tunafinyika, tunateseka, lakini si tuishe, Mungu anatutengeneza. Saa ingine tunateseka, tunapitia hali nzito, lakini Mungu anatutengeneza ili tuweze kubeba neema ya the next level. God cannot use you without crushing you. Hata ukisikia ninalala nje, nimefungiwa nyumba, usiseme nimeachwa na Mungu. Niombee Mungu anikumbuke. Kwa watumishi kuna kulala nje na kuna kulala njaa. Asifiwe Yesu. Lakini zinatusaidia, zinatuandaa kwa ajili ya the assignment ile Mungu ameweka ndani ya mioyo yetu. Bwana asifiwe. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam, wote watatu. Mungu akawaongelesha na kuambia, tokeni nje nyinyi watatu, mwende hemani kwa kukutania. Hemani kwa mkutano ni endeni kwa madhabahu, endeni katika uwepo wangu, ndio mjue kati ya nyinyi na Musa ni nani nimeita.
Amen.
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 Leo tukiordain watu, kuna maombi ninafanya na kuna kitu nataka kukuombea, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu na ndani yako kuna elements. Ukipokea upako wa leo, enda ukanyamaze, siende kuuliza. Uanze kutembea ukijua ya kwamba chochote kilikuwa kinapigana na mimi kiko chini yangu, na ujue ya kwamba umebeba Mungu, na ujue kuna tofauti kati ya Musa na Harun. Hata kama Harun alikuwa eloquent, alijua kuongea vizuri, Musa akiwa kigugumizi alikuwa amebeba Mungu ndani yake. Watu wa Mungu, msiende kupigana vita tena, endeni mkanyamaze. Wakaambiwa twendeni tukapatane kwa madhabahu. Leo ninawapatia authority ya madhabahu.
Amen.
Hamutasema amen.
Amen.
Nasema leo tunaenda na authority ya madhabahu.
Amen.
Tunaenda kudhibitisha kati ya wao na sisi nani yako na Mungu.
Amen.
Bwana akashuka wapi? Kwa madhabahu hiyo. Wakati aliwaambia endeni kwa madhabahu, ni kwa sababu huwa ninawaambia Mungu akujangi kwa Sunday kwa nyumba yako. Saa zile umesema leo nasikia nimechoka, unalala, akujangi huko. Nyumba zetu ni za kustarehe, ni za aina ya pili ya usingizi ile tulifundishwa. Bwana asifiwe. Katika hema la Mungu, Mungu hushuka. Unajua mama ndio wanakuanga na hizi sarakasi, hata anaanza kutuma kwa nyumba, mnakuja kuonewa kwa nyumba. Usidanganyike. Kwa nyumba hakunanga uwepo wa Mungu. Mungu ashukange kwa nyumba, Mungu anashuka kwa hema la kupatana. Amen.
Amen.
Ombeni kwa nyumba zenu, sikatai, kesheni, lakini usidanganywe, huduma kwa nyumba ni kifo.
Unafanyia huduma kwa nyumba yako, unaonea watu hapo, ikishuka hapo, wakienda mashida zao zinakula watoto wako. Bwana asifiwe. Kama Mungu amekuongelesha, tuma mtu kwa madhabahu, mwambie tupatane kwa church, nikuambilie message hapo. Na nikakwambia nabii wa ukweli mwenye si mkora ni mwenye anakwambia niko na ujumbe wako, na anakuja anaambia, kuja evangelist, niliona hivi na hivi na hivi kuhusu huyu. Huyo ndio wa ukweli. Mkora wenye anakupelekanga hivi, mkienda kwa choo anakupea story, hiyo ni jangili, jambazi.
Amen.
Amwongei juu mko hapo. Amina.
Amen.
Message yenye unaambiwa na hii isifikie pastor, hiyo ni jangili sugu. Mbona mimi siwachukuangi one on one? Si ningekuwa nawekewa kiti hapa na nakaa hapa, mnakuja hapa, si ndio? Mimi Mungu akiongea kuhusu Mama Ashley nasimamanga hapa naongea na mic. Because I'm not, sishuku kile ninasema na ninaamini yule ananiongelesha. Wewe hii yako unapewa na simu na unaambiwa na usiseme, ngoja utaona na usiseme. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Bwana akashuka katika nguzo la wingu, akasimama pale mlangoni mwa hema, akawaita Aaron na Miriam, na wakatoka nje. Akawatoa ndani, akawaita wakiwa huko ndani, akawaambia Aaron na Miriam, nje tupatane. Achana na mambo ya majina wenyewe, mimi nasoma iko kwa Biblia. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Huyu ni Mungu anawaongelesha. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono. So kati ya Aroni na Musa nani ndiye nabii? Ndiye ni Musa. Hata kama Aaron anajua kuongea. Aaron amechukuliwa tu juu ako na mdomo ya kuongea vizuri, si kwa sababu ya kitu kingine. Amechukuliwa kwa sababu Musa alikuwa na kigugumizi, alikuwa na ile ni kwia, alikuwa na sita sita. Bwana asifiwe. So huyu kwa sababu anaongea haraka, by the time Musa atoe maneno ikaonekana Aaron akuje ndio anaambia Farao Mungu amesema uachilie, because Musa atamwambia wakae wiki, na Mungu anataka waokolewe haraka.
Haraka.